Subscribe Miujiza TV.
Yo, right, mambo vipi mtazamaji wa Miujiza TV? Hopefully uko poa kabisa na unaendelea vyema kuifuatilia Miujiza TV. Asante sana kwa kusubscribe, lakini asante kutufollow kupitia mitandao yetu yote ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook at Miujiza TV. Mashavu ya nguvu kwa Sharifa Mills, wauzaji wa unga kwa jumla na rejareja. Hawa jamaa wanapatikana pale Mbagala, wanauza jumla na rejareja. Unga wao uko safi kabisa, unaweza ukawapigia simu, vitu vingine vyote vikaenda, lakini pia bila kuwasahau Bontown Outfits, wauzaji wa nguo aina zote. Kama unahitaji kudrip, unahitaji kupendeza, so unaweza ukawacheki wana, lakini ukapendeza pia. Na pembeni yangu nipo na the first lady from kiwanda cha Singeli, lakini huyu yeye ni dansa ama kwa majina mengine wanaitwa, atazungumza yeye mwenyewe bana. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
You look nice, umependeza.
Asante.
Yes, anyway, mashabiki wanatamani kujua kwa majina unaitwa nani labda?
Kwa jina langu halisi naitwa Zalia Saidi. Kwa jina langu la usanii naitwa Mariamu.
Mariamu, wewe umesema ni msanii, ni msanii kwenye kategori ipi?
Kanga moja kwa Uswahili.
Kanga moja kwa Uswahili.
Yeah.
Mna balaa nyinyi?
Kidogo, maana ndo tunaanza anza yani.
Anyway, kabla tujaendelea mbele, ili vazi ulilovaa ni moja kati ya madera maua ambayo yametrend sana kwa sasa hivi. Labda unaweza ukashare na sisi wanaume, maanake wanawake wenyewe mnajua chanzo cha madera haya kushare ni nini?
Kwa hilo sijui kusema ukweli, ila tu mimi napenda kuvaa madera sana sana nikiwa nyumbani yani. Ila kuna sehemu nyingine ukienda mida huwezi kuvaa madera, si unajua?
Wanasema kazi ni kazi, japokuwa kuna baadhi ya kazi zinakuwa zinadharaulika na watu wanazitafsiri tofauti, lakini mimi ninachoamini kazi ni kazi. Kwenye kazi yako ugumu mkubwa unakutana nao ni upi?
Ah, yani ugumu mkubwa sana. Kwanza sio mzuri kifamilia, lakini ndo inabidi ufanye kwa sababu kwa kuingiza kipato. Ila tukienda tena upande wa pili kwa mashabiki ndo kama hivyo, mtu anaweza akakutukana ukapita tu sehemu, mfano ushuka pale jukwaani, mtu akafanya vile anavyotaka yeye.
Pengine mtazamo wa watu wanaamini kwamba Kangamoko kwa kuwa wanacheza vile na nini na nini, huenda akawa pia wana tabia mbaya. Unaweza ukajaribu kuelezea vipi hiyo kutoa hiyo taswira ya watu ambayo wanayo?
Kwa mwenye taswira hiyo kutuona anaweza akasema kweli tuna tabia mbaya, ila kwenye tabia mbaya kuna baadhi na baadhi. Umenielewa? Kwa mimi naweza nikasema sina tabia mbaya, ila sijajua huko wewe unavyoniangalia nikiwa pale kwenye kipengele changu unanichukuliaje, ila nasema kanga moja ni sawasawa kama la kina madansa wanaocheza sijui kwa Zuchu, Diamond, sijui umenielewa. Ila tunatofautiana kitu kimoja tu, wale wenzetu wanacheza nyimbo, sisi tunacheza ngoma, sijui tarumbeta, kibao kata hivyo yani.
Pengine labda mwanaume ambaye kwa mfano sasa hivi wewe kwanza umeolewa?
Sijaolewa.
Inatokea mwanaume anahitaji akuoe sasa, utakubali kuolewa?
Sikatai, kwa sababu ni yani hiyo hata kwenye dini yetu imeandikwa kwamba usikatae ndoa, ni sheria pia.
Lakini anakwambia bwana, mimi sitaki ucheze tena na nini, unaweza ukaacha kabisa?
Naacha nisiache kwa sababu gani? Ila tu ni kama makubaliano, sababu unaweza kumwambia mwanamke aache kazi yake, hata kama mfano umenikuta mimi nauza maandazi afu unaniambia hata acha kuuza maandazi nataka nikuoe, inategemea kwamba sawa nitaacha kuuza maandazi, je, utanikizi? Sababu mimi ni msichana, natakiwa nivae nipendeze, kijola kama hivi kikitoka huwa nipate.
Asante.
Sijui ipo hivyo yani. Sikatai, akitokea naolewa, ila nikizi kwamba sitaki kitu fulani, sawa naacha, nataka kitu fulani unanitimizia.
Sio wanakuweka ndani alafu design kama ile wecha lolo inakuwa noma, hutaki hayo mambo.
Ndo nitaposhindwa hapo, ndo nitarudi kule kule.
Anyway, nishawahi kukuona na Mosam Kigoma mara nyingi mara nyingi, pengine labda unafanya naye kazi vipi? Mna mikataba yoyote ama ni mshikaji tu ambaye sometimes akikupigia simu unakwenda kufanya naye?
Mi Samu yule ni mshikaji kitambo sana, yani hata kipindi hiko bado sijaanza hizi kazi. Tumejuana kitambo sana, kipindi hiko anapigana kuna bendi tu jina nimelisahau yani.
Okay.
Ila kwa mkataba bado.
Nani alikuinspire ukaingia kwenye hiyo dansa ya Kangamoko? Yaani upi ambaye amekushawishi Mpaka kuingia kwenye hiyo nini hiyo kazi?
Sijashawishika, ila changamoto tu zilitokea ndio nikajikuta nimeingia. Yeah.
Watu wengi wanasema Kangamoko hatari, yaani sio tu stejini, hatari.
Hamna kitu kama hicho, kawaida tu. Najua lakini kwa wao wanavyoona, ila kwa mimi kawaida.
Haujawahi kumshika hivi hata mume wa mtu alafu akasema oya hatari, hataki kutoka, mambo yakawa ni mengi, nyumbani hakuendeki, ndoa inavunjika. Hujawahi kuvunja hata ndoa yote?
Nisichume dhambi, sijawahi. Yaani kama ndo kama kavunja atajua mwenyewe, ila mimi simo kwa kipengele hiko, hapana, bado.
Ila alishai jamaa kulia fulani hivi, kulia kabisa, Zakia Mariamu hajashai kulia
Sijui kwa sababu atakavolia mimi sipo.
Okay.
Mengine tu mimi nasingiziwa kwa kweli.
Anyway, ukipewa muda sasa uzungumze na jamii kwenye kazi hiyo ya Kangamoko, unatamani jamii waelewe nini kwenye hiyo kazi?
Yaani hapa kwa sababu hata kama nikisema niongee, kuna wengine watanitoa tu akili ushone. Kwa yule anaelewa, mwingine ataona tu ni sawa, sijui umenielewa. Ila mimi ninachowaambia tu mashabiki kwamba mcheza tarumbeta au mcheza baikoko au yule wanaosema mcheza Kigoma ni sawasawa kama wale madansa tu wa kawaida, kwa wasitudharau kiivo.
Kwa mfano unacheza kwenye let's say bar, si ndio? Mara nyingi inakuwaga mnalipwaje lipwaje?
Inategemea jinsi, maana kuna sehemu nyingine unakuwa na bosi wako. Binafsi nilikuwa nacheza kwa madamu wangu mmoja anaitwa Salma Mjeuli. Shelewa. Salma Mjeuli mkataba wake anavyoingia mimi sijui, kwa sababu yeye ni bosi wangu ambaye ndo ananilipa, ila anatulipa 30 mpaka 40. Yeah.
Yaani mkipanda stejini mkishuka 30 40.
Yeah. Raundi mbili.
Ah, raundi mbili. Mnapanda mnacheza na inakuwa dakika ngapi? Round kila raundi moja dakika ngapi?
Lisaa tu limoja.
Lisaa tu limoja. Changamoto labda haijawahi kutokea, unajua kiungo kiuno ni kiungo. Labda hujawahi kuchoka sana labda?
Kuchoka lazima, kwa sababu pale mwanzo wa kucheza mpaka mwisho wake ukitoka pale umechoka, yani lazima. Ila tu ndo tunajikaza tufanyeje, kwa sababu ndo utafutaji.
Okay. Sawa, pengine kwa watazamaji ambao sasa hivi wanakutazama, na kuna watu wengi pia wanatamani kupata madansa wa namna hiyo. Kuna wasanii wa singeli, lakini kuna watu wana mabaa yao na masehemu yao ambayo wanafanyia shows na vitu kama hivyo, lakini pia kuna mwana tu mwingine anatamani kumlipa dansa acheze aidha sehemu fulani fulani. Wewe unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii? Jina lako ni nani? Namba zako ikiwezekana.
Kwenye Facebook jina langu Mam to Love.
Mam to Love.
Yeah.
Okay.
Kwenye TikTok Mam to Love. Hiyo mingine mimi situmii, mitandao yangu miwili tu, Facebook na TikTok basi. Kwa kupatikana napatikana Kivule.
Kivule.
Yeah. Kwa namba zangu za simu 0778573333.
Wewe unatafuta hela. Kwa mfano mtu anakupa kazi uende labda kwake ukacheze tu akulipe hela, unaweza ukafanya hivyo?
Ah, kwa kwake uongo. Kwake. Yaani mwanamke mwanaume?
Mwanaume, mwanamke, whatever.
Inategemea, ila kwa peke yangu sitoweza, labda ni na wenzangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mna misingi yenu pia nyinyi wenyewe kwamba sio tu kwa kuwa unatafuta hela basi popote unaweza ukaenda, si ndivyo?
Yeah, kwa sababu kila binadamu na akili yake, umeona? Unaweza ukanichukua wewe hapo ukaonyesha moyo mzuri, lakini ukifika kule unaweza ukanibadilika.
Okay.
Yeah, ipo hivyo yani.
Na ulishawahi kusikia mtu yote amebadilikwa, labda mtu yote amegeukwa, labda mtu yote amepitia changamoto fulani kupitia kazi hii?
Wapo kibao tu. Yaani wapo wengi.
Share na sisi kitu kimoja tu.
Yaani wapo wengi sana.
Hebu share na sisi mfano tu, sio lazima mtu mtaje, mfano labda ilitokea kitu fulani fulani.
Marafiki zangu baadhi ilishatokea hiyo. Anafuatwa tu kama mimi nimekupenda, naomba uje nyumbani kwangu. Si unajua sio wasichana.
Yeah.
Sawa. Anatoka akienda kule anabadilika hivyo yani.
Oh.
Yaani mwana anakuwa anataka mchezo au anabadilika beka kivipi yani? Maana yake hapo ni kubadilika, dunia imeenda mbali sana.
Ndio ipo hivyo, yani ipo hivyo yani, kwa sababu unaweza ukanichukua mimi hapo ukaniambia tunaenda kucheza. Ndio. Kwa sababu ishatokea kama mimi hapa binafsi mimi si ndo kanga moja, yani kama hivyo mtu anatuchukulia kama ndo ile madada poa, umeona?
Oya oya, yani maji mara moja nini?
Maji mara moja nini? Kwa hiyo pale anaweza akanichukua akaniambia, bwana mimi nina show yangu ila nataka tuende nyumbani. Aiza mimi nakulipa hela unaoitaka. Mfano kama nilivyomtaja hapa mama yangu Salma. Mama yangu Salma mfano anakuambia hivi, yule shabiki anakuambia kwamba mamako sasa anakulipa 30,000. Sasa mimi nakulipa mara mbili yake. Ushone? Kwa mtu mwingine yani anakuambia kweli mamangu ananilipa 30,000. Yule kaniambia ananilipa mara mbili yake. Ngoja leo nimcancel mama niende kwa huyu hapo. Ushona? Ehe, nikapiga hela ndefu. Sijui umenielewa. Sasa mimi sasa nitajiongeza mama, mimi leo najisikia vibaya. Kumbe kule ninapoenda ndo naenda kuumia yani.
Sawa, na muda mwingine unakuwa unashindwa hata kupiga simu labda kuhitaji msaada.
Huwezi, kwa sababu pale ndo haya mfano yeye amekufuata upo peke, yani yeye yupo peke yake, lakini ukienda kule unaweza ukakuta na watu wengine. Mimi haijawahi kunitokea ila kwenye story nasikia kwa wenzangu, umeona?
Okay.
Ipo hivyo. Kwa mimi binafsi siwezi. Yaani hata nikiwa kazini kwangu mimi, iwe wapi iwe wapi, mtu anifuate eti tuondoke nyumbani, yani siwezi. Nitamwambia kwamba nimefuata kazi, sijafuata mambo mengine. Kama una mambo mengine hapa hapa, lakini sio mbali na hapa.
Malengo katika kazi yako ni yapi sasa? Maana kila mtu anayefanya jambo anakuwa na hizo goals kwamba wewe labda umefikiria kucheza mpaka muda gani, nini ukikipata unaweza ukajuta unaacha, au ulishawahi kufikiria kuacha?
Nishafikiria. Cha kwanza nilifikiria kuacha nikipata mume, lakini kila ninavyoenda naona sijamuona bado. Pia nimefikiria nikiacha, yani ni mpaka nikija kuacha basi nishapata kile ninachokitaka. Maana mimi ndoto yangu ni saluni.
Okay. Kwa hiyo yani kwa mfano imetokea umepata saluni yako na nini fresh, unaachana nayo.
Naacha yeye. Kwa sababu nikipata saluni yangu hata nikiingiza 2000 mimi nashukuru Mungu.
Yapo maneno ambayo yanayosemwa mitaani na vitu kama hivyo mitandaoni, yapo ambayo yanakuuma kabisa kwamba yapo yanakuuma, mtu ana tafsiri tofauti labda kwa Kangamoko anazungumza maneno mabaya, yapo yanakugusa na kuuma kabisa.
Yani sio mitaani tu, hata popo kazini watu unajua watu wanajaza, yani wanakuja wengi, lakini kuna mtu anayependa na kuna mtu hapendi, umeona? Kwa hiyo vile umeshapanda jukwani umeshuka, mwingine anakuja na kufanya vile unavyoweza. Yani binafsi mimi sichelewi kurusha chupa.
Sawa sawa.
Yani nisha kurusha chupa siku kwa moja siku kwa wawili. Yani ndio ipo hivyo.
Na kushika tu bila ridhaa yako.
Yani mbona unishike ambaye nimekubali mwenyewe sawa nishike. Mimi nikiwa jukwani sikatai. Nishike, na unaponishika sio tu unakuja unanishika tu vile kama vile unavyoweza, yani unanichukulia kama ile Ushaona hii.
Oya oya.
Yani hata bosi wangu, yani kipindi kile ndo nipo na mamangu Salma, anasema mshike mwali wangu ingawa na chochote kitu. Na kumshika kwake kuna mipaka.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa. So unashika vile unavyotaka mwenyewe, hapana. Hata mimi pia nishike pale ukiwa na mipaka. So nishashuka ndio unajifanya kunishika, yani sipendi yani.
Okay. Asante sana, nikushukuru kwa time yako.
Asante pia.
Na pengine mimi nikutakia kila heri katika kazi yako pia. Mimi naamini ipo siku utayapata hayo ambayo unayataka, aidha saluni ama kupata mume inshallah. Sema inshallah.
Inshallah. Dua lako liwe la heri.
Lakini sasa na wewe mume akija sio tena unaleta masharti mengi.
Mimi sasa masharti gani jamani? Ndio kama nilivyokuambia awali. Yaani aende kama ninavyotaka. Na mimi
nitaenda. Sisi tunavumilia, unavumilia, yani 4000 mtu akiacha nini?
Ni sawa, kila siku 4000 mimi sikatai kwa sababu huwezi jua kipato cha mtu. Sijui umenielewa. Iwe 4000 iwe shilingi ngapi, lakini unizingatie.
Okay.
Sijui umenielewa. Mimi 4000 sijali kwa sababu mimi si mtafutaji.
Okay.
Kwa sababu najua hapo mwenzangu kapa. Sasa eti umepata unijui, ukikosa ndo unanijua, sitoweza. Ndio mambo ya jukwani ndo nitakuletea wewe ndani.
unaondoka, unarudi kule
Subscribe Miujiza TV.